Wanawake oye! Mama Samia oye! Jamani, mkisikia kuzaliwa mara ya pili, mimi leo nimezaliwa mara ya pili. Sina cha kusema, naishukuru serikali yangu tangu kwenye msiba wa marehemu mwanangu. Sasa ni miaka 14 imepita. Nimekuwa nikiomba nikilalamiko, kumbe mitandao mnaiangalia. Nimelia sana kuhusu usafiri, miguu imeisha, uzee umeingia. Leo serikali yangu imesikia kilio changu, na Mwenyezi Mungu awabariki, atubariki. Sina cha kusema, pumzika kwa amani mwanangu.
Pole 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 pole. Asante sana, nafikiri ameongea, lakini sasa siku hii muhimu ni message kwamba kwa wale wasanii wote walioko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mungu anapowapandisha na kuwa na chochote kwenye mikono yao, wajali sana wazazi wao. Tukifanya mbwembwe hapa mjini, wazazi wetu wakawa wanalia, siku Mungu atakapohitaji roho zetu, wazazi wetu watabaki wakahangaika, wakati tulikuwa na muda mzuri pengine wa kuweza kufanya yale machache. Marehemu Kanumba alituachia kazi nzuri za fasihi, lakini mimi na mama na Mheshimiwa Rais hatuwezi kuzuia kazi ya Mungu hata kidogo. Inapokuwa imetokea, kila jambo tunalishukuru, lakini kila jambo linapotokea katika ulimwengu liwe ni mafunzo kwa ajili ya hatua nyingine. Leo Mheshimiwa Rais amemwona Mama Kanumba akiwa anaongea katika mtandao, hakuwa na uwezo wa kumfikia Mheshimiwa Rais, si kila mmoja anaweza kumfikia kwa haraka haraka kwa majukumu yake, lakini Mheshimiwa Rais kwa wakati wake atakapokaa huwa anapita kwenye mitandao ya kijamii anaangalia kitu ambacho kinasema.
Hongera sana, leo umeweza kukabidhiwa gari na Mheshimiwa Rais. Pengine hasa furaha yako ya leo katika siku hii ya wanawake unaizungumziaje hasa?
Yaani kama ninavyowaambia, nashindwa nijieleze nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Rais wangu Mama Samia, na ninapenda na ninaomba nipewe nafasi niende nikaonane naye ana kwa ana. Namshukuru mkuu wangu wa mkoa Chalamila, na washukuru na wote walioguswa hili jambo wakaweza kukaa na kulijadili, na mpaka leo nina gari. Yaani nimefurahi sana kiukweli, mimi sijui nisemeje.